Akisema Diamond ameshafanya vitu vingi sasa hivi vimeanza kumshinda sasa. Game awachie watoto, awachie new generation. Wewe ukutana naye unaweza ukampiga huyu.
Diamond bado ye mwenyewe ndio new generation. Generation gani sasa mpya?
Si akina Jay Melody, kina Mario.
Oh, haipo, haipo. Wapo wanaimba kwa sababu ya kumfuata Diamond. Wanajifunza vitu kupitia Diamond. Kaka yao mkubwa ni Diamond. Kwa Diamond akisema leo stop, wale wataishia hapo hapo. Amini ninachokwambia mimi. Leo Diamond akisema stop, wale wataishia hapo hapo. Msije kuwavimbisha vichwa vya uongo mkawadanganya. Huu muziki sisi tunaujua. Msanii akitoka ngoma kamoja viwili vitatu, kuna watu wanamfuata, wale ni wanafiki. Ukimwona mtu yote kakufuata ulishatoboa, ujue ni mnafiki kwako. Kuwa makini. Anaweza kukudanganya tu. Huyu mkomalie, huyu mkatae snitch, huyu achana naye, huyu mtukane. Kumbe wewe ndo unajipoteza. Unaenda kumtukana H Baba, fan base yangu unaijua? Unajua Wasukuma tuko wangapi? Kwa hiyo kuna kitu lazima uangalie, unataka kufanya nini? Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema tu ni kwamba nidhamu, heshima visonge mbele kwenye maisha yetu.
Ushikaji wako na Diamond kwa sasa hivi umefanya ushikaji wako na Alikiba upungue kidogo. Unahisi inaweza kaa kwa nini?
Mimi wote ni wanangu. Mimi wote ni wanangu. Wote ni wanangu, lakini Diamond, Simba, Dangote, Platnumz, H Dangote naongea. Saruti baba. Ni mtu ambaye yani anapenda kugawana na wenzia, anachokipata anagawana na wengine. Ndio kikubwa kwa Diamond. Angalia leo tuko kwenye issue kubwa sana ya Barnabas. Angalia kuna mkono mkubwa wa nane. Diamond yuko katikati. Sasa kama Diamond asaidii watu, asingekuja hapa, asingefanya hili. Wala hata leo tusingemwona Barnaba hapa. Lakini Barnaba nidhamu yake na heshima yake yuko na Diamond, heshima imeongezeka, wamelijenga, limejengeka, ndio maana tuko hapa. Lakini mtu atakana kwamba Diamond anadhulumu watu. Diamond si hivyo, ni uongo. Kuna visanii vimetoka pale kulipishwa zile hela eti vinalalamika. Unalalamika nini? Ulienda pale hata 100 una, leo una 100. Ulienda pale hao mademu hawakutaki. Hao mademu ambao leo wako nao hao wasanii. Kipindi wasanii wanahangaika na maisha yao, wale mademu si walikuwepo? Kwa nini hao mademu wasiwapende na maisha yao yale yale? Demu anakupenda una hela sasa hivi, si umetengenezwa na Diamond? Sasa why uanze kumtukana Diamond? Bila Diamond yeye Diamond angekujua? Sasa usijisifie na demu mkali, usijisifie na maisha mazuri, msifu Diamond na kushukuru Diamond. Ukilala ukiamka mpigie simu Diamond, mwambie shikamoo Diamond, asante maisha yangu ni mazuri. Na kushukuru, sio kutukana wala kutengeneza beef kwa watu. Kuna msanii kazi yake ni kuchochea kuni chini kwa chini, kumchongea Diamond. Mimi nataka nimwambie arudi kwa Diamond amwombe msamaha.
Msanii gani?
Kiwa wapo wengi tu wajifunze hicho kitu. Ukitoka kwa Diamond toka vizuri. Na ukitoka vibaya usitoke vibaya kwa kumtukana Diamond. Kaa naye vizuri tu. Huwezi kuishi sehemu milele. Ila ikifikia sehemu umetoka, heshimu pia. Umeelewa?
Unahisi hizi fedha ambazo zinatakiwa watu wawe wanalipa zina umuhimu? Kwa sababu kuna kipindi wakati Harmonize ametoka kule, wewe pia uliwahi kuongea ukasema jamaa katoa hela nyingi, lakini since umekuwa upo pamoja na Diamond unaonekana unaona kama kweli watu walipe.
Sio kweli, sio kweli kuwa na Diamond. Nilishajua ukweli muda mrefu. Nilipojua ukweli ndio maana nikawaambia watu. Haya, mimi nilikuwa nasema anawadhulumu. Nikaja kujua ukweli hawadhulumu, wao ndio walikuwa wanamdhulumu. Nikuulize kitu. Kwenye 100% msanii anachukua 40%. Diamond anachukua 60%, ambayo hiyo 60 anagawana na ndugu zake watatu. 60 anagawana na Tale, anagawana na Saidi Fella, anagawana na Salamu. Huyu 40% anachukua peke yake. Alafu hiyo hiyo anagawana na wale watu. Huyo msanii anatakiwa kufanyiwa video, anatakiwa kufanyiwa promotion, ila yeye 40 yake ni ya mfukoni. Wewe na ule nani kawadhulumu mwenzie? Pigeni mahesabu, unajua tusiwe kama mazuzu kukosoa kitu. Pigeni mahesabu, 100% ukigawanya kama wako watu watano, alitakiwa achukue 20%, kila mtu achukue 20 20. Lakini kwa sababu yeye anafanya kazi ndio maana yeye akampa 40. 60 wakachukua wao, lakini wanagawana, wako watu wanne, 60 wanachukua shilingi ngapi? Bado hiyo hiyo hela ikufanyie promotion wewe, bado hiyo hiyo hela wewe tena ikutangaze wewe, bado hiyo hela ufanywe na video. Diamond ana roho nzuri sana na ana roho ngumu, yani akijasiri kwamba acha nitoe fedha huyu asimame. Wangapi wale wakataa wale wasanii? Wale wasanii wamehangaika kila mtu sikawaona. Wangapi? Kwani matajiri wako wangapi? Kuna tajiri gani aliweza kuwekeza kwa wale wasanii? Nitajie hata mmoja. Diamond mtu wa watu bana, kajitoa, kawekeza, kawasaidia wasanii ili na wengine waje wasaidiwe pia.
Sasa leo eti huyo msanii anakwambia Diamond kanidhulumu, oh Diamond kanitoza fedha nyingi. Nawaambia sasa rudisheni mikataba kwa Diamond, aanze upya kwanza. Mmetoza fedha ndogo. Hiyo mikataba yenu inarudi na hela atawapa, alafu anatoa bili mpya ya mkataba wake wewe uliouvunja bilioni 10.